Vipi mwana SNS popote pale ambapo unaifuatilia duniani kote. Exclusive kabisa hii katika Chill na Sky, tunavuka boda, tunapanda ndege, tunakwenda hadi Bujumbura, Burundi. Leo katika Chill na Sky nimepata ugeni mzito kweli kweli kutoka kwa mtu mkubwa, moja kati ya wasanii wanaopendwa sana kutoka nchini Burundi, anaitwa Big Fizzo. Na Big Fizzo bana, sisi SNS tuna bahati kubwa sana ya kwamba pamoja na kuwa tuna watu wengi hapa Tanzania, lakini nje ya nchi pia tuna watu wengi, na Burundi kuna wana SNS wengi sana.
Naam. Naam.
Kwa hiyo mara nyingi sana wamekuwa wakicomment sifa zako, na nilikuwa na hamu kweli ya kuongea na wewe leo nikufahamu vizuri.
Acha na mimi nishukuru kwanza kwa kunipatia muda mwafaka wa kuzungumza, sababu hata mimi pia vile vile SNS naifuatilia.
Okay.
Yeah, kwa hiyo mimi ni fans wa SNS, yeah.
Bana, nafurahi sana kama unatufahamu kwa sababu hatuhitaji introduction kubwa sana kwako.
Yeah, of course. Yeah.
Bana, Big Fizzo umekuja wakati mbaya ujue. Umekuja kipindi ambacho sisi tulikuwa na msiba, na nilipewa hizo taarifa pia na wana SNS ambao walikuwa wanatamani sana tuweze kukutana kuzungumza mawili matatu, kipindi ambacho tulikuwa na msiba wa rais wetu wa awamu ya 5, na ulitupa pole pia kwenye peji yako.
No, poleni. Yeah. Yeah.
Asante sana, lakini tunashukuru kwamba tumemaliza na sasa hivi tuko hapa. Bana, vipi bwana? Mji wa Dar umekukaribisha vizuri?
Mimi nipo sawa mpaka saizi hapa. Sijapata tatizo lolote.
Okay.
So ni kama na feel niko nyumbani. Yeah, na feel niko nyumbani na washikaji wengi hapa.
Okay.
Yeah, niko home, niko sawa.
Ni mara yako ya ngapi kuja hapa? Mara ya pili.
Mara ya pili. Yeah.
Mara ya kwanza ulikuja lini?
Mara kwanza nilikuja hapa ilikuwa kwa project ya TID.
Okay.
Yeah, sababu nina wimbo na TID. Yeah.
Ushatoka?
Kitambo.
Oh.
Kitambo sana.
Oh, ndio maana kwenye picha nimekuona TID alikuwa mwenyeji wako mwanzo kabisa. Of course Q-Boy ameplay part kubwa sana kama mwenyeji wako, lakini niliona kwenye hiyo picha huko na Chameleone na mdogo wake yule Pallaso.
Yeah. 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 No.
Kumbe TID ni kitambo sana.
Yeah, TID ni kitambo.
Okay.
Yeah.
Ilikuwa mwaka gani mara kwanza hiyo?
Oh, ilikuwa kama sikusahau vizuri kwa 2017 hivyo.
Okay.
17, 16, yeah. Yeah.
Long time sana.
Yeah.
Big Fizzo bwana, nimefuatilia mengi kuhusiana na wewe. Burundi umeishika hapa wewe bwana.
Kama unasema hiyo sasa mimi sijui. Wewe ndio unasema na mashabiki labda ndio wanasema, lakini kivyangu mimi
Naambiwa bwana huyo sio mtu wa kawaida Burundi.
ninavyojua nafanya mziki mzuri.
Okay.
Labda ndicho ambacho kinachonifanya mimi watu wanichukulie kwamba niko juu.
Okay.
Lakini unajua watu wakiamua kusema kwamba uko juu, yani kuna sababu fulani wanasema hivyo. So kwa hiyo nawashukuru wale watu ambao wananiweka juu.
Yeah. Okay.
Labda ni kwa sababu ya kazi ambayo nzuri, kazi nzuri ambayo naifanya.
Okay.
Yeah.
So nilisikiliza mahojiano ulifanya 2017 na RFI kutaka kujua zaidi kuhusiana na wewe, na ukajitambulisha una identity mbili, ni rapper na mwimbaji vile vile, na ukawataja kwa mfano watu ambao unawakubali hapa, Fidi pamoja na Joh Makini.
Yeah. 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 Yeah.
So wewe uko hivyo, yani tunaweza kuita rapper na tukakuita mwimbaji pia. Mimi nimesikiza kuimba zaidi.
Yeah, kwanza kitambo before nianze kuimba, before nianze kuwa mwimbaji nilikuwa rapper.
Okay.
Yeah. So and then kuna kipindi kimoja tulitokea kwenye, ilikuwa kama tupo nyumbani hivi kwenye party, and then nikaanza kuimba kwenye microphone.
Yeah.
So watu wakasema bana, mbona hata katika uimbaji uko sawa? Labda unaweza ukatry, unajua kujaribu sio vibaya. Na uwezi kusema kwamba kitu sikiwezi kabla hujajaribu. Jaribu kwanza alafu uone kama unaweza. Na ukifeli mara kwanza sio kusema unakata tamaa, wewe jaribu tena na mara pili.
Okay.
So nilipojaribu ilikuwa kama utani utani hivyo, lakini kila watu nilikuwa na watu wana appreciate. Nikasema kwa hiyo sasa labda hii nyingine nani, naweza nikasema kwamba nyingine talent ambayo nilikuwa sina, nilikuwa sijui. So nikaendelea hivyo mpaka sasa watu nikanogewa pia.
Ukanogewa wanasema.
So kwa hiyo ni kitu ambacho kilinisaidia sana, sababu sasa na mashabiki ambao wanaipenda hip hop na mashabiki ambao wanaipenda miondoko ya kuimba.
Okay.
Yeah.
So najua watu wengi ambao hawaifuatilii Burundi la maisha yao na nini, Watakuwa wanajiuliza sana, Big Fizzo huyu ni mtu wa Burundi, mbona aongea Kiswahili kizuri sana? So Burundi wote mnaongea Kiswahili fresh yani.
Bwana, Kiswahili naweza nikasema kwamba ni international. Unasikiza maafu pia vile vile Burundi iko katika East Africa.
Yeah, of course, yeah.
Yeah.
Lakini Rwanda ni shida Kiswahili.
Ya Rwanda ni shida, sijui kwa nini Rwanda ni shida, lakini vile vile huwezi kukosa watu wa 10 watatu ambao wanazungumza Kiswahili.
Yeah.
So Burundi labda ni kwa sababu tupo mipaka.
Okay. Yeah.
Kwanza mimi ni mtu ambaye anatokea kwenye mpaka wa hapa, mpaka wa Kigoma hapa na Makamba.
Wapi huko? Oh, okay.
So ukienda hapo Makamba ni watu ambao wanazungumza Kiswahili vizuri sana.
Ah, yeah.
Yaani ukiwepo hapo utafikiri kwamba uko Bongo, jinsi watu wanavyozungumza Kiswahili.
Yes.
So mzee wangu mimi Kiswahili kwa sio hivyo sana.
Yeah.
Yaani kiwa hata kinamshinda kuongea, lakini mama yangu ni mtu wa kutoka huko Makamba. So ni mtu ambaye alikuwa ananizungumzia sana Kiswahili, alafu baba ananizungumzia Kirundi. So nilikuwa katika hayo mazingira ya kuzungumza kilugha cha kwetu na Kiswahili.
Okay.
Yeah. Na vile vile pia Burundi wanazungumza, tuna mtambo unaitwa ni Buyenzi, Bwiza, Nyakabiga, Kamenge, ni mitaa ambayo wanazungumza sana Kiswahili sababu tunapata wageni wengi wa kutoka labda Tanzania, Kenya, wapi, Kongo.
Okay.
So wote tunakutana katika Kiswahili, katika kuzungumza Kiswahili. Yeah.
Wewe mwenyewe unazungumza lugha ngapi?
Nazungumza French, English, Kiswahili, kilugha cha kwetu. Yeah. Na Kitaliano kidogo lakini nakisikia.
Okay.
Yeah.
Inaonekana umetembea sana mzee kwa kujua Kitaliano.
Yeah, saizi makazi yangu ya nimekaa miaka 12.
Umekaa Ufaransa wewe miaka mingapi? 12.
Yeah.
Ulikuwa unafanya nini Ufaransa?
Kule nilikuwa naishi, ilikuwa ni makazi yangu sababu nilikuwa kipindi hicho nilikuwa niko na wife wangu, nilikuwa naishi naye Mlami.
Okay.
So kwa hiyo unajua katika maisha vitu sometimes vinakataga. So nikajaribu sehemu nyingine.
Yeah.
Saizi makazi yangu ni naishi Italy sababu mke wangu mimi ni Mburundi lakini anaishi Italy.
Kwa sasa hivi makazi yako tuseme permanent ni Italia.
Italy.
Bujumbura Burundi ukai sana?
Bujumbura nakaa sana sababu ni nyumbani, siwezi nikakaa kama like two years sijafika nyumbani.
Oh. Okay.
So labda katika mwaka naweza nikarudi nyumbani kama mara 3 au mara 4. Sasa hizi ndo nimekaa nyumbani sana kwa sababu ya corona, ya COVID, yeah.
Ya COVID, eh? Okay. Lakini familia kwa maana wife yuko Italia ama yuko na?
Wife sasa tulikuja naye na yeye wife yuko hapa, afu na ndo manager wangu sasa.
Ah, ndio manager wako. Nice. Nice. So Burundi umekaa miaka Ufaransa miaka 12.
Yeah.
Nataka kujua kuhusiana na lebo yako sasa.
Yeah.
BantuBwoy Entertainment. Una wasanii watano au zaidi?
Na wasanii watano.
Okay. Ni kina nani hao?
Yeah, na wasanii watano. Kuna Double J, kuna Kirikou A-KILI, kuna ELLY'S Boy na kuna Drama T.
Okay.
Yeah.
Na ulianzisha baada ya kurejea kutoka Ufaransa ama uko huko huko ukafanya michakato?
Kwanza ilikuwa ni ndoto yangu katika kufanya huo muziki.
Oh yeah.
Nilisema kwamba mimi sasa najua labda unajua kila kitu kina mwanzo na mwisho. Nilikuwa nakaa nafikiria kwamba labda naweza nikafanya accident mtu ajui, koo likaharibika. Sasa kwa nini mimi nisiachi legacy?
Yeah, kweli.
Kipindi saizi mimi na uwezo na ule uwezo wangu mdogo wa kuwasaidia vijana ambao hawajiwezi, alafu vijana ambao wako na talent. So niliangalia nikasema kwamba ni si sana ule mtu wa, naweza nikasema kwamba mtu wa unasemaje pale, mtu akamata kila kitu, yani wewe tu wewe tu wewe tu, kuwa mbinafsi.
Kuwa binafsi. Yeah.
So nikasema kwamba hao hapa wana talent, kwa nini siwachukui kile kidogo ambacho mimi ninachotuchangia nao, alafu labda kwenye experience inaonyesha ni hivi na kwa hivi na hivi na hivi.
Okay.
Nikaamua nikasema kwamba mimi so labda katika miaka 20 iliyokuwa huko mbele naweza nikaacha muziki, lakini sasa huu muziki nitauacha kivipi? Nitaacha nani nyuma?
Okay.
So nikasema kwamba acha niwalete wale watu ambao wako na talent. Nikaamua nikachukua vijana watano, alafu nani vijana ambao wanafanya vizuri sana kule kwetu.
Kwenye Sugua mlikuwa wote mle.
Yeah.
Mliua sana kwenye ngoma.
Asante, nashukuru sana.
Hatari sana.
Yeah.
Vijana hatari mno kule.
Yeah, nashukuru.
Na ina muda gani label?
Lebo saizi miaka 4 sasa.
Okay.
Yeah, miaka 4. Yeah.
Na hakuna msichana mle?
Msichana bado hatuja, wapo wasichana ambao wanaimba vizuri tena wana very very talented, lakini nafikiria kwamba kiwango chetu ambacho tunacho saizi, budget yetu,
Yeah.
hatujataka kumweka mtu mwingine, lakini nani target size budget yetu tukipanda lazima tutaweka wasanii wanawake.
Lakini sio soma kwamba eti wanawake na hapana.
Plans zipo.
Yeah.
Okay.
Yeah.
So nataka nijue, nitakuwa mpelelezi sana kuhusiana na Burundi.
Yeah.
Sisi tunafahamu muziki wetu ni zaidi ni Bongo Flava, japo kuna aina zingine za muziki, singeli na nini, lakini muziki ambao unaitambulisha nchi yetu ni Bongo Flava. Burundi ni muziki gani mnauita?
Burundi sisi tunaita muziki, sababu muziki kivyangu mimi muziki ni muziki.
Okay.
Unanisikiza bwana? Muziki tukizungumzia kwamba tuna muziki ambayo ya culture ipo, lakini sisi tunaangalia ni muziki mzuri.
Okay.
Sababu ukiniambia Bongo Flava, siku hizi nikisikia nyimbo sana za hapa Tanzania naweza nikasema kwamba kuna mapuka humo humo, kuna ni mchanganyiko, unasikiza bwana. So kwa hiyo hauwezi hauwezi ka identify hivyo hivyo kama hivyo, kama singeli vile au nini na nini na nini, sawa.
Nigeria pia. Yeah.
So tunaangalia ni muziki naweza kuita Afro. Kivyangu mimi muziki wa Afrika naweza nikauita Afro. So ni muziki wa sisi wote wa Afrika ambao ni muziki tunaweza kusema kwamba ni modern. Sawa bwana. Naweza kusema kwamba ni Afro tu.
Okay.
Na hiyo Afro ni Congo, Afro ni Afrika yote.
Oh, yeah.
Yeah.
Oh, yeah.
Yeah.
Kwa kusoma unafuatilia muziki wa huku pia, unajua jua watu mambo yanaendelea na vitu kama hivyo. Unafahamu kwamba muziki wa hapa una makundi, kuna watu wana beef na sometimes sio kwa sababu yao, labda ni mashabiki na vitu kama hivyo.
Naam.
Burundi ikoje? Na wewe vipi huko kwenye mambo kama hayo huko? Kuna jamaa labda mko naye hivi na
Mimi sina. Lakini wapo ambao wanafanya hivyo, lakini mimi sina. Siwezi kusema kwamba eti huyu hapa nafanya naye bifu sababu ya hivi na hivi na hivi, sababu mimi hizo vitu sinaga, lakini wapo ambao wanafanya bifu na mimi, lakini mimi sina mtu ambaye nafanya naye bifu. Kwa sababu yeah, sina mtu ambaye nafanya naye bifu.
Okay.
Lakini wapo baadhi ya wasanii huko wanafanya bifu na mimi.
Oh, kwa sababu nimekuuliza hivyo kwenye story niliweka juzi.
Naam.
Nikawa nasoma comments, nikaona conversations za aina kama hiyo, mashabiki wakijibizana, nikasema okay, kumbe pia huko kuna mambo kama hayo, na ni ndio nadhani ni chachu ya muziki pia.
Yani challenge, lakini sasa unajua mtu ukifuata comments za washabiki unaweza kukutana unagombana unagombana mpaka na ndugu yako.
Unaweza kumislead, eh?
Yeah.
Yeah.
So kwa hiyo zile comment ambazo ziko negative mimi sikuwagi nazisoma mara nyingi, hata nikizisoma nazipita, sababu siwezi penda nigombane na mtu sababu ya muziki. Unajua kila mtu ana bahati yake, kila mtu ana riziki yake. Japokuwa tunafanya music sawa, lakini kipato changu na chako hakiwezi kikalingana.
Okay.
Hata ufanye kama Mungu alikupangia kipato ni hicho hicho. So na kitu ambacho mimi huwaga nakubali katika maisha, mtu kama ananishinda nakubali ananishinda, na siwezi kupambana naye.
Yeah.
Mimi nafanya kivyangu naye anafanya kivyake, sababu unajua ile labda unajua kila kitu kina ule kama yupo juu basi wewe msubirie tu siku atakapoteremka. Na kusema mkute juu itakuchukua muda mrefu sana. Unaweza kutana ndo ile mnaanza zile vitu vya kukokotana nini na nini, beef, kutukanana sijui nani. Wewe kitu ambacho unaweza ukasema kwamba bwana, acha mimi nifanye na mimi bidii nimfikirie yule mtu, lakini sio kumfikiria kwa nia mbaya.
Yeah.
Kama yupo pale ni sababu alifanya kazi, alijituma.
Oh yeah.
So kwa hiyo na wewe jitume, lakini usijitume kwa kushambuliana naye sijui nani. Mimi beef hamna, sinaga vitu vya hivyo.
Okay. Huna huo muda.
Sinaga huo muda kabisa. Kwanza naona tu napoteza muda wangu wa bure.
Kwa mujibu wa comments na watu kutoka Burundi wanakuelezea wewe kwamba ndio msanii namba 1 huko Burundi. Siri ya mafanikio nini mzee mwenyewe?
Siri ya mafanikio, kujua unachokitambua, kwanza kutambua kitu ambacho unachokifanya.
Okay.
And then kuwa na target na wapo malengo, kuwa na malengo sehemu ambayo unataka kufanya kufika, sababu sio wapo watu wanaimba, wapo watu wanaimba vizuri, wapo watu ambao wananizidi hata nikisema hii uimbaji wanaweza kwenye sauti wananilamba kabisa.
Okay.
Lakini sasa kujijua, kujitambua kwanza mwenyewe na kupatia kuwa na kuheshimu kazi ambayo unayoifanya. So kuna wengi ambao labda wana talent lakini hawajui wapo wapi.
Okay.
Yaani wanakwenda kwenda kama upepo tu. Yeah. Mimi naweza kusema kwamba ndio mafanikio. Yeah.
Oh yeah.
Yeah.
So na album ngapi so far? Nafahamu kuna ile Desideratus Legendary. Inatamkwaje?
Desideratus.
Desideratus.
Yeah.
Ni jina ama ni neno?
Ni jina.
Jina Ndio jina lako hilo.
ambalo jina langu la ukweli. Desire.
A desire.
Katika Kilatino.
Okay.
Yeah.
Okay, so ni Ni double album na nyimbo 19 ile.
double album.
Au?
Ina nyimbo 20 na 34 kama si 33.
Oh, okay, kuna niliona ile niliona yenye 19 ni moja hii.
Yeah, it's a double.
Alafu kuna double, kuna nyingine.
Yeah, ile ni moja. Yeah.
Mzee, si mchezo. Kwa nini ulitoa?
Sasa na album tatu.
Okay, hebu nieleze zikoje album hizi.
Oh, ilikuwa mwaka 90 na ngapi kama sisahau. Hapana, nasema uongo. 90 mwaka 2001 nilitoa albamu yangu ya kwanza and then kapita kama like 4 years nikatoa albamu yangu ya pili. Na hii sasa hapa ndo nimetoa albamu ya mwisho ambayo ni Desideratus, Legendary Desideratus, yeah.
Ni mwaka gani? Mwaka jana?
Hapo mwaka jana tu hapo.
Ni mpya kabisa bado.
Ni mpya kabisa.
Nyimbo 30 na Kwa nini ulitoa ni double album?
33.
Ni kazi.
Kwa ni uwezo ambao niko nao.
Oh yeah. Una nyimbo nyingi sana mpaka zingine unajua unazisahau.
Yeah, na mpaka zipo na zingine ambazo hazijatoka.
Ukasaza zingine.
Yeah.
Okay.
Sababu unajua nilifanya hivyo, mashabiki walikaa muda mrefu hawaja.
Ah, okay.
Yeah. Sasa nikasema hapa wameshaniudhi sana kivyo. Acha tunawafanzia nyimbo nyingi ambazo watakao kila mtu atakuwa na hii hapa ya kwangu, hii hapa ya kwangu, hii hapa hii, mimi naipenda hii hapa. Sasa hizi nimekaa nimetulia nafanya nyingine mambo yangu.
Okay.
Na unanipatia ile muda wa kuandika zingine nyimbo, unasikia. So hivi kitu ambacho wako wananidai tu sasa hizi ni vichupa tu. Yeah. Lakini
So mle vichupa ambao SUGUA si imo mle pia.
imo.
Una video ngapi so far zilizotoka kwenye?
Oh, size kuna SUGUA, kuna KOKOTA, kuna UBUSA, kuna GÛT YANJE, kuna Abakenyezi, kuna nyingine ambayo sasa ni kama niko nafika kwenye video kama 7 saizi.
Oh yeah. Okay. Oh yeah.
Yeah.
Na bado utaendelea kutoa?
Yeah. Nataka nifanye kama video 20 hivi and then nikae nitulie.
Oh yeah. Na bado zitabaki nyingine tena kwa sababu nyimbo nyingi.
Yeah. Yeah.
Nani wameshirikishwa ndani?
Oh, kwanza niliwashirikisha wale watu wangu kwenye lebo.
Oh yeah. BANTUBWOY.
Yeah, kuna wengine wasanii wa nyumbani ambao nimeshirikisha pia.
Okay.
Yeah.
Kuna msanii wa nje zaidi ya wasanii wa Burundi?
Ah, amna msanii wa nje.
Au uliamua ku keep it local?
Niliamua kwanza ni keep kwanza local kwanza, yeah.
Nice. Nice.
Alafu baadaye ndo niende international.
Nimekuona kwenye jumba la JUX ulimtembelea.
Yeah.
Mimi sijafika by the way. Hebu tuambie ilikoje?
Ah, kuzuri.
Eh?
Kuzuri.
Katisha jamaa.
Kuzuri katisha kabisa.
Okay.
Ni mjengo poa sana, ni sehemu ambayo unaenda kusema yeah, hapa ni kwa msanii.
Aha.
Yeah. Unajua kuna wengine wasanii ni mapicha mapicha tu, lakini ukienda mjengoni la balaa.
Kwenye uhalisia chenga.
Balaa. Unajua tena maisha mtandaoni. Noma sana. Yeah.
Okay, shout out sana kwa JUX.
Yeah.
Na kama sikosei, JUX ulionana naye alipokuja Burundi na enzi hizo yuko na Vanessa.
Naam. Mimi ndo nilimleta.
Wewe ndio ulimpeleka kule?
BANTUBWOY ndo nilimleta kule.
Ah, okay, ilikuwaje hiyo?
Oh, kwanza JUX ni mtu ambaye Burundi anapendwa sana.
Burundi eh?
Hususan madada, mademo wanampenda sana.
Oh yeah.
So ilikuwa ni kipindi ambapo nataka kuzindua sasa nani hiyo lebo yangu ya nani studio kila kitu na nini.
Okay.
Nikasema hapa upepo uko wapi? Upepo uko kwa JUX sana hapa. Nikasema kama vipi basi tukakaa kikao tukazungumza na viongozi, wakasema kwamba si wote, yani asilimia 80 wote walisema JUX kwenye kikao kwanza.
Oh yeah.
Lakini hapo watu sasa walikuwa wanasema bana JUX, bana JUX, bana, sababu nani yake yeye na kapo yake na Vanessa ni kapo ambayo ime Burundi sana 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 sana.
Enzi iko hai. Ilikuwa inapendwa sana kule. Okay.
So tukasema hao watu hapa tukiwaleta ni sawa. Yeah. So tukawaleta, hasa kwa sawa, show ilikuwa vizuri, sijui kama mliona show iliendeka fresh sana.
Yeah, niliona picha noma yani.
Yeah. Ilikuwa show mbili, moja vya.
Mpaka kapewa bendera hivi.
Naam.
Yeah.
So watu waliipokea fresh sana. Basi tukapiga mastori hapo, unajua wasanii wakikutana tena, bana kama vipi?
Yeah.
Wewe karibu Bongo tu. Alafu mengine nitayaona.
Okay.
Yeah.
Na ndio hivyo. Niliona studio mmefanya kitu bila shaka.
Naam, naam.
Tegemee mambo makubwa baadaye.
Inshallah.
Basi. Zaidi ya JUX bila shaka una wengine ungependa kufanya nao.
Wapo lakini sasa siwezi kuwazungumzia.
Huwezi kuwazungumzia.
Yeah, lakini wapo sababu ni katika project ambayo nililetwa na project kwanza moja nyingine ya filamu. So lakini
Okay.
Siwezi kuizungumzia kiundani sana hivyo sababu wenyewe ndo wahusika, alafu wenyewe ndo wanaanza kwamba inaweza kuwa ni vizuri watu wakiongea na wahusika wenyewe, lakini mimi kama msanii hapa nisema hivi nakuja katika hii project, acha nione masela wangu wengine kama naweza nikafanya nao kazi nini na nini, sababu ya kusukuma muziki wa Burundi mbele.
Oh yeah. Okay. Okay.
Naam.
Tuongee, umesema kuhusiana na project ya filamu Life to Forget.
Naam. Yeah, to regret. Yeah, left to regret.
To Regret, A Life to Regret.
Yeah.
Uko na mkongwe Awilo Longomba humo ndani.
Yeah.
Hebu niambie ilikuwaje yani kukutanishwa na kwenye project hii?
Oh, ni kampuni ambayo makazi yao ni London huko.
BJ nini wanaitwa?
BJB Films.
BJB Films, yeah.
Yeah. So ni mtu ambaye alikuwa na idea ya kumix mix wasanii tofauti kutoka sehemu mbalimbali. So
Oh, okay.
nilipata kama angekiwa vile kuchaguliwa, kwa sababu walikuja pale wakaona nani ambaye yuko na talent.
Yeah.
Okay, sawa, talent sababu mimi si mwigizaji lakini waliangalia katika labda katika kuzungumza nini na nini, wakaona kwamba naweza nikafaa kwa sasa, bana vipi na kwaje tunaweza tukafanya hiki kitu.
Okay.
Nikasema ha, kwa nini sioni, lazima nisijaribu? Unajua katika kujaribu ndo na basi tukajaribu pale kidogo, akaona kwamba talent nayo yani wakinifanyisha mazoezi zaidi naweza nika yeah, so nikateuliwa pale.
Yeah, unaona kitu kipo hapo, yeah.
Ni watu ambao kuna project na wakina, ni mtu ambaye alifanya kazi na watu wengi, wakina Icon, wakina nani sijui nani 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 nani.
Maana nimeona kwenye video ile ya kuintroduce, nimeona Sean Paul na Akon.
Yo, so yeah.
Yeah.
So nikasema why not? Naweza nikaenda huko, ni opportunity nyingine ambayo ya.
Sure.
Nikasema okay, poa. So nikasikia yupo ndani nani ya Awilo pale. Alafu ni unajua ule ni legend bana.
Yeah, sana sana sana.
So ni kwangu ni kitu muhimu sana kukutana na mtu kama alafu unakutana na mtu sio katika cycle ya music, lakini unakutana katika cycle ya movie, so tofauti kabisa.
Tofauti kabisa.
So naam, so kwangu ni kitu ambacho anafika kesho.
Ambao naye pia ni mgeni huko. Yeah. Mshakutana naye? Oh, kumbe tuna ugeni mwingine.
Anafika kesho.
Wow.
Yeah.
So hapa why Dar es Salaam? Kuna scenes zitafanyika hapa, sio?
Hiyo sasa I don't know why.
Okay.
You understand? I don't know why. Hiyo ni kuwauliza wahusika.
Okay.
Yeah.
Ah. Wow. Na so far una enjoy bila shaka hii career mpya ya movie.
Hey, na enjoy maana inanikutanisha na wengine watu,
Okay.
napata nyingine experience, so maybe unajua huwezi kujua katika maisha, huwezi kujua labda mziki ukikwama huko huko kwenye filamu naondoka huko huko, yeah.
Yeah. Okay. Vipi kimuziki Burundi na Rwanda ni mnashirikiana vizuri kabisa na wasanii kama vile ambavyo tuna Kenya na Tanzania ilivyo sana, eh?
Sana sana. Alafu sijui kwa nini sisi mnatubagua.
Kwa kweli hilo mnapaswa kutulaumu kabisa kabisa kabisa, uko sahihi.
Mi huwaga nalaumu sana sababu unajua kwanza sisi tuna nyimbo nyingi sana za Kiswahili.
Yeah.
Alafu licha ya Kiswahili, unajua mziki ukiwa mziki mzuri, hutojali eti kusikiza lugha wala nini.
Kweli kweli.
Sababu saizi unakutana wengi hapa, ukienda club wanapigaga nyimbo za wa Nigeria.
Yes.
Sana sana hapa nishafika hapa nikisikia club ni nyimbo za Nigeria. Lakini sasa
Ni tatizo ambalo tunaliongea kila siku.
unakutana ni Kiingereza. Alafu unakutana watu hawaelewi wanaimba nini, labda umetukana humu au juu, wewe unakwenda tuna sababu ya nini? Unakutana muziki ni mzuri japo kwa usikii message, lakini unasikia kwanza mdundo muziki ulivyotengenezwa nini na nini. Sasa nashangaa kwa nini sisi alafu hapa hapa kabisa hapa, yani mkubwa na mdogo.
Kwa nini ndugu zetu Burundi hatuwapi mashavu? Ya kweli tunasikilizana sana. Yeah, kweli.
Sio kusema kwamba eti hatuna muziki mzuri, tunao muziki mzuri, labda ni ile tu hamjaamua kugeuza nani loop kwenye yeah.
Kabisa kabisa. Yeah. Kabisa kabisa. Yaani hilo mna kila haki ya kusema hivyo. Kwa sababu trust me, ngoja nikwambie nilichokifanya. Baada ya watu wengi sana nilishangaa nikasema, I wish ningekuwa na nikikua SNS iwepo hata Burundi kwa mwitikio huu, kwa sababu wanatupenda sana.
Naam. Naam. Sana sana.
Sasa nikafanya research, nikaenda Wikipedia.
Naam.
Nikaanza kutafuta wasanii ambao nimeweka kwenye, yani hicho ni kitu ambacho mimi kwangu naanza nacho hata kabla hujasema hivi kuhusu Burundi.
Naam. Nakushukuru. Shukrani.
Sababu nilikuwa sijaipa kipaumbele hivyo, nimeshangaa sana.
Ndio.
So nikaorodhesha wasanii wengi sana, nikasema wow.
Naam.
Na nikakutana na mpaka legendary kina Hadija nini.
Tupo wengi. Tupo wengi wengi sana afu ambao wanaofanya vizuri.
Unaona? Kabisa kabisa.
Na mnaweza mkashangaa wapo wasanii wengi, sio mimi tu.
Yeah.
Sio mimi, wapo wengi ambao wanaofanya vizuri, wengi sana.
Yeah, kabisa kabisa. Yeah.
Alafu vile vile sisi unakutana hata nyimbo za huku tunazipiga kule.
Yeah.
Unasikiza bani katika ile kutafuta ushirikiano mzuri, lakini ukija hapa ni vigumu.
Kabisa kabisa. Yaani ambacho tunawafanyia sisi ninyi ndio kile ambacho wa Nigeria wanatufanyia.
Naam, naam. Aha.
Kwamba sisi nyimbo zao tunazicheza sana hapa.
Naam.
Lakini wao kule mpaka Flavour akasema guys, angalieni mtu kama Diamond ambaye anapata views kuwazidi hata ninyi hapa, lakini sisikii redio nyimbo zikicheza nyimbo zake.
Naam.
Kuna tatizo. Kwa hiyo hata hicho sisi kuhusu Burundi nadhani tunadaiwa.
Alafu East Africa hii hapa. Hii ni East Africa.
Yes.
So inabidi kama jinsi, yani kama jinsi tulivyo pamoja katika politics nini na nini na nini.
Yeah, tuwe pamoja.
Kwa nini tusi kitu? Sababu unajua sasa tuko na passport moja.
Okay.
Why not tusishirikiane katika mziki, mambo mengi tu yapo.
Muziki, yeah. Na unaona ambavyo tunasikilizana, eh?
Naam.
Kwa sababu mi naona kwamba muziki ambao nchi ambazo zinazungumza Kiswahili fluent zilitakiwa ziwe connected zaidi, kwa sababu tunazungumza lugha moja.
Naam. Naam. Asante.
Yaani, kwa mfano kama sisi Tanzania, tunapataga shida sana msanii wa Nigeria ama wa nchi ambaye haizungumzi Kiswahili akija hapa.
Asante.
Sawa, tutafanya interview ya Kiingereza, lakini wasikilizaji wengi hawataelewa. Na enjoy sana pale ninapopata mtu, kwa mfano kuna mshikaji wangu mmoja yuko Rwanda, nikashangaa anaongea Kiswahili, nilifurahi sana.
Yeah, mnaelewa. Naam. Naam. Yeah.
Kwa hiyo kuna kila haja na natoa wito pia kwa media za Tanzania, Burundi guys, hawa ni ndugu zetu, tuwape mashavu. Yani kuna wasanii wakali kinoma, afu wao wanapenda kweli muziki wetu.
Yeah.
Kupitia channel yangu mimi naona jinsi ambavyo Burundi tuko connected.
Yeah. Yeah.
So hilo kwa kweli nitalifikisha, na of course limefika na nimefurahi umelisema pia, au sio?
Asante. Asante.
So cha mwisho, Big Fizzo, upo hapa kwa muda kidogo ama ndo mwisho mwisho sasa?
Asante sana. Oh, mi bado nipo hapa.
Okay.
Kama nilivyokuambia na project zangu ambazo niko nafuatilia hapa.
Okay.
Na pia kuna ni project nyingi.
Oh yeah.
Sijui nivizungumzie au unasemaje, nizungumzie nini? Maana huyu hapa yanawezekana.
Yanawezekana yasemwe. Hebu tuambie.
Kwanza nimekuja katika hii project ya movie, ya film, and then na zingine project za collabo.
Ya filamu ya. Okay.
Moja imeshafanikishwa ya JUX, kuna zingine kama tatu hivi nne za wasanii wababe sana.
Ya JUX hiyo. Oh, the pipeline.
Lakini sasa hiyo iko undercover, so siwezi nikaizungumzia.
Okay. Tutafollow Instagram. Okay. Aha.
Pia nataka pia nimchukue na Q-Boy.
Oh.
Ni msaini, yani ndio ile nakwambia, ndio ile connect sasa.
Kwenye Bantu Bwoy. Okay, nice.
Labda nikimchukua huyu hapa wa TZ nikimpeleka kule, labda mtatu connect, mtafanya ile connection.
Oh, nice. Yes, yeah, atakuwa bridge.
Yeah. Atakuwa ni bridge. Yeah, sababu unaona ndio hivyo tu, bado mnatubania bania sana.
Yeah. Oh, yeah. Hilo kwa kweli.
So kwa hiyo nikasema labda nikimchukua huyu hapa, nikimpeleka kule, basi na wenyewe macho wataelekezea huko kidogo.
Oh, nice.
Yeah.
Bana, good news.
Yeah.
Kwa sababu bana ndugu yangu Q-Boy mwishoni mwishoni nimefanya naye interview hapa.
Yeah.
Alikuwa ana machungu sana sababu ana nyimbo nyingi kafanya, lakini ni kama bado hajapewa anachostahili.
Yeah. Mm-hmm.
Kwa hiyo nimefurahi kuona kwamba amepata opportunity kubwa kutoka kwako.
Yeah, sababu unajua kuna watu wanakuona huu wa nini na wengine wanakuona wanasema huyu wa nini, mimi naona hapa huyu hapa ananifaa na anafaa sababu tushawahi kutana naye katika mazingira mengi, sauzi wapi nini na nini na nini.
Yeah. Kweli. Kabisa. Okay.
So ni mtu ambaye yuko na talent.
Okay.
Labda kuna mtu anaweza kaona huyu hapa hafai nini na nini, lakini mtu ambaye unamfahamu wewe unamjua, unasema hey, huyu hapa anamdharau, lakini huyu hapa ni kichwa.
Yeah.
Alafu vile vile isitoshe sio mwimbaji tu, Mnajua kazi zake ambazo ana talent nyingi sana, so nikasema labda acha nifanye hii bridge up.
Ana talent nyingi sana. Yeah.
So kwa hiyo niko na tunapiga mastori 1 2 3 na uongozi wake kama vipi.
Okay.
Kienda tukielewana katika pesa ambazo wanazotuomba nini na nini, tamfikisha huko.
Ah. Hapo nini hela ya kusainiwa hapo lazima iwekwe chini pale.
Kwenye tape, lazima Yeah.
Oh, nice. Nice. Q-Boy mwanetu, kwa hiyo bila shaka hizo majadiliano ya mwisho na final decision ikifikiwa, tutakuja tutakaa naye hapa tutaongea.
Mimi najua tutaelewana. Mimi najua tutaelewana na mtajua tu, yeah.
Au sio? Wow, nice.
Yeah. Yeah.
Nimefurahi sana kusikia hivyo.
Yeah.
Au sio? So cha mwisho ungependa kuambiaje mashabiki wapya ambao pengine ndio wamekufahamu kwa mara ya kwanza leo?
Naam.
Burundi wewe najua like ni king. Mashabiki wapya wa Tanzania unawaambiaje? Na kama ujio wao.
Oh, kitu kimoja ambacho nachoomba Watanzania, sio Tanzania tu, hususan Afrika, East Africa yote.
Yeah. East Africa. Yeah.
Jamani, tuwe kitu kimoja. Hakuna cha Mburundi, hakuna cha Mnyarwanda, sijui hakuna cha nini. Kama tulivyo East Africa, tushirikiane kwa kila jambo, kwa kila jambo. Sio mziki mnatuponda sana kimziki huku mnatubania, sababu sisi hatuna noma, tuna romba, miziki yenu tunaipiga sana.
Yeah.
So kwa hiyo inabidi mgeuzie macho na Burundi pia, sababu unajua kuna mziki mzuri. Wallahi kweli siwadanganyi, kuna mziki mzuri, sio mziki wangu tu, wapo wengi. Ukitaka hata kuna wengine wanaokuwa wanaweza kuwa wananishia. Kwa hiyo inabidi nyinyi sasa muangalie huko mseme, hey, ule jamaa kumbe katambia ukweli. So kitu ambacho nachowaomba tushirikiane kwa kila jambo. Please, naomba tushirikiane. Alafu mtusupport, msupport mziki wetu pia.
Okay.
Msupport mziki wa East Africa, sio wa Burundi tu, wa East Africa nzima.
Okay.
Asante sana.
Nice sana.
Yeah.
So nafahamu Instagram jina ni rahisi tu, Big Fizzo.
Big Fizzo, kwenye Twitter ni Big Fizzo 1, kwenye TikTok ni Big Fizzo, kwenye FB Facebook ni Big Fizzo, kwenye like pia ni Big Fizzo.
Okay. Okay.
Yeah.
Sasa.
Yeah.
So YouTube mtakachokifanya, nitakuwekea nyimbo, link za nyimbo zake kutoka kwenye album yake hii double album ya sasa hivi kama 5 6 hivi. Tazama, bila kuna nyingi utakazozipenda, lakini pia subscribe. Na ukifika huko kama kawaida, sasa kwenye ile ngoma latest sema kwamba umekuja kutoka SNS. Huwa tunafurahi sana kuona hizo comments za aina hiyo. Nasema asante sana kwa kweli kwa Big Fizzo kuja hapa, nimefurahi sana mzee.
Acha niwashukuru sana.
Utakuwa balozi mzuri sana kati ya muziki wa Burundi na sisi. Na mimi nitakusumbua kidogo nikihitaji wawili watatu, nimeorodhesha, lakini kwako nitakuwa rahisi kuwapata ili tuweze kufanya hata interview kwa Zoom na nini, niweze sisi pia tuweze kutoa support kwa wasanii wa Burundi, au sio?
Asante. Naam. Naam. Kabisa. Kabisa kabisa. Mimi nakubalia hicho kitu. Nakubalia hicho kitu.
Nitakusumbua na bila shaka utanipa ushirikiano, au sio?
Hamna tatizo, hamna shaka tu. Acha tuwashukuru.
Tutaanza kwanza nyumbani BantuBwoy pale, tuwamalize vijana pale na nini, afu tutaendelea na kwingine, au sio?
Haya. Nashukuru sana. Asante sana.
Frederick Bundala Skywalker ndio jina langu. Asante kwa kuwa nami kwenye Chill na Sky. Bila shaka umeenjoy. Next time, kwa heri.